Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba. Yule Muni alivyotoka hapa mpaka unaziona kwamba kanyanyuka mpaka UK kule. Kule ndio kuna kina Snoop na nje kina Snoop uliona kule kina Wiz Alpha.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Bongo wengi tumependa tukienda studio tusimame tumeshika mic. Yo yo yo.
Lakini sio eti jeje o jeje, si kanyaga kanyaga, tunakanyaga nini sasa?
Huyu anasema yeye Alikiba yupo juu namba moja. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King
hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Tu muziki umepatikana muziki ama K2GA unaweza kukaa huko. Pia inawezekana.
Ilikuwa studio labda mmekaa beat kagongwa, ukapata idea ya nyimbo au yeye mwenyewe alikwambia bwana K, mimi kuna kitu hiki na kile nataka tufanye katika albamu yetu?
Yeye mwenyewe alisema hivyo. Yes, alifanya, ashindwa kwenye kufanya akasema huu mk unawezekana ukakaa.
Ni muda mrefu. Zako wanakumisi sana. Kuna watu ambao walikuwa upande wa pili, Chidi na Kill wenzako sasa hivi tunaona pia wanatoa ngoma. Mashabiki wanauliza K2GA kuna nini kinamzuia atuoni kazi zake?
Naamini hakuna chochote kinachonizuia kabisa. Sana sana kuwa ni wakati tu. Albamu ndio ilikuwa ina muda wake wa sasa, Alikiba inabidi atoe. Siwezi kutoa ngoma afu albamu pia inakuja. Mimi naamini kwa albamu inakuja si msemaji kama mfalme anakuja kuachia njia ambayo mimi nikipita sina wasiwasi mzee.
Oh, yeah.
Yes, hata wale ambao wanaamini kwa wananisubiria basi wanisubirie kwa si msemaji. Ila waningoje tu. Yes.
Okay. Only One King ukipicture. Yaani ukipicture hivi ukiangalia unaipa asilimia ngapi kwenye zile album ambazo zitakazokuja kusumbua 21, 20, 22?
Ingekuwa kuna zaidi ya asilimia 100 ningeongeza.
Oh, yeah.
Yes. Ingekuwa baada 120, 130 ningeweka mimi. Yes.
Okay. Nyinyi huwa mna style ya muziki ambayo mnaofanya nyinyi tofauti na watu wengine wowote kule. Yaani huwa mna rules ambazo mmejiwekea kama Kings.
Style zipo kwa sababu kwa muziki ukiwa unajua kuimba, ukiwa unajua muziki, unaweza kufanya style yoyote.
Oh yeah.
Yes.
Favorite yako wewe kwenye album ya Only One King, najua umeisikiliza tayari na unafahamu ngoma gani itakuwa kali na ngoma gani ambayo inaweza ikawa kali zaidi ya nyenzie. Unaweza ukatuambia tu jina la ngoma ambayo wewe unahisi itakuwa ni kali zaidi ya ngoma nyingine?
Naweza nikasema tu nyimbo ya Alikiba, lakini siwezi kutaja jina. Mtaisikia afu mtaiona kama kuna nyimbo fulani mimi naipenda, naweza nikajitangaza. Kuna nyimbo hii jamani, I say naipenda. Yes.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavipenda ukiwa na Alikiba. Ni vitu vya namna gani? Yani Alikiba ni mtu wa namna gani ambavyo unajua kitaani unaweza ukasema Alikiba ni mtu wa misimamo na ni mtu wa design hii. Wewe kwako wewe, kwa sababu unafanya naye kazi kila siku, Ali ni mtu wa namna gani?
Siwezi kumzungumzia aina gani, mtu ambaye yupo kawaida kama ninavyoona mimi na wewe sasa hivi. Tunaweza tukaongea, tunaweza tukacheka. Unaweza kukasirika pia nikiwa pale nimekukwaza. Unaweza usikasirike au nikukasirika lakini usinionyeshe kwa umekasirika kwa sababu ni mtu ambaye karibu kwangu. Yes.
Kuna vitu ambavyo vipendi kutoka kwa Alikiba for the one or another time? Uko naye umechill naye, labda kuna vitu ambavyo huwa uvikubali kabisa, alafu yeye yani yeye afahamu, ila wewe unaona kabisa da hivi vitu mbona vinanikata, whether kwa uzuri ama kwa ubaya.
Inawezekana kuna vitu ambavyo sivipendi, ila kuna kitu ambacho kipo, binadamu kila mtu ana choice yake. Inawezekana choice yako wewe mimi siikubali, lakini ndo yako. Nikisema nikuchukie itakuwa ni binafsi sana. Yes.
Wanamtendea haki Alikiba kumlinganisha na wasanii wengine ambao wako sasa hivi kwenye muziki Tanzania?
Narudi tena pale pale. Choice yako wewe siwezi kuilazimisha mimi ikawa ni choice yangu. Sio, umenifahamu? Kuna mtu anapenda wali tu, hapendi ugali. Kuna wengine wanapenda ugali tu, hawapendi wali.
Oh yeah.
Yes.
Hivi ile mtu anakwambia umekaa simple sana, inaweza ikawa haisababishi muziki wako wewe kwenda mbali zaidi, kwa sababu baadhi ya wasanii ambao wanaenda mbali, you never know, wanatumia stunts ili wao waweze kufikisha muziki wao mbali.
Hiyo swali lako sijaelewa vizuri.
Mtu anasema K2GA ni mtu fulani ambaye yuko simple sana, hana vitu vingi, huenda labda inaweza ikasababisha muziki wake usifike mbali zaidi huko, kwa sababu kashikashi inabidi ziwepo kwenye muziki ili wewe uzidi kuonekana na kusikika zaidi kwenye masikio ya watu.
Kama zipi?
Zozote zile.
Kiki siwezi kufanya. Muziki wangu mwenyewe nahisi unaweza ukawa kiki. Yes.
Tutegemee siku za hivi let me take you back.
Na utanisahihisha ama utanisamehe. Ilisemekana umeondoka Kings na tuliwahi kuona umefuta pale kwenye bio yako signed under Kings Music. Lile swala lilikuwaje mzee?
Swala la ufundi lilitokea.
Oh yeah.
Yes, maana kuna vitu nilikuwa navirekebisha kwenye bio yangu. Muda fulani network kwangu ikakata hivi. Kwa hiyo ikawa ikatokea hali kama ile. Lakini baadaye ukaona imerudi, maana kwa network kwangu ikakaa sawa.
Tutegemee labda siku za hivi karibuni kukuona, ama inaweza ikatokea ushawishi wowote na wewe ukasepa pale Kings, kwa sababu tunasikia hamna mikataba wazee.
Unasikia?
Inavyosemekana.
Nani kasema?
Nimewahi kupiga story na moja kati ya mamemba ambao waliokuwepo hapo ambao sasa hivi wako sehemu nyingine. Nimepiga story juzi na Chidi akaniambia kulikuwaga hamna mikataba. Kwa sasa hivi vipi ipo?
Siwezi kusema kwa sasa wala kwa zamani. Ilikuwepo.
Oh yeah.
Inawezekana kuna mikataba ambayo unaoitaka wewe.
So mimi sasa hiyo ni Chidi.
Yes, sijui kama ni Chidi, mimi nakuzungumzia, sio umezungumza mzee?
Okay.
Yes. Kuna mikataba ambayo unaitaka wewe. Kuna mkataba fulani unaweza ukawa unakuzuia wewe usitoke nje ya nyumbani. Kuna mkataba mwingine unakuambia utoke nje ya nyumbani. Je, una mkataba au una? Tuachane na hiyo.
Hapo upo mkataba wa maneno.
Tuendelee na mengine.
Sisi tunakushukuru, endelea kuenjoy your show.
Oh yes.
Bwana, shukrani sana wazee. Haya.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba. Yule Muni alivyotoka hapa mpaka unaziona kwamba kanyanyuka mpaka UK kule. Kule ndio kuna kina Snoop na nje kina Snoop uliona kule kina Wiz Alpha.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Bongo wengi tumependa tukienda studio tusimame tumeshika mic. Yo yo yo.
Lakini sio eti jeje o jeje, si kanyaga kanyaga, tunakanyaga nini sasa?
Huyu anasema yeye Alikiba yupo juu namba 1. Hawezi kushika namba 1 miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba 1 miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki ueleweke. Unaimba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.